Simba.
Simba wapi? Kwangu mimi namuona kama swala mdogo mdogo vile.
Simba.
Huyo Simba unamuona kama swala mdogo mdogo.
Eh?
Eh.
Simba nani bwana yule? Yule atakuwa Simba kwanza yule. Yule wenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Huyo Konde Boy bado sana.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
We wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Nyumba makuti Zanzibari na umeme, kama unabisha panda boti ukaione. Nyumba makuti Zanzibari na umeme, kama unabisha panda boti ukaione. Katekenya kashika kwenye
Wewe
Wewe ndio unasema mzungu na babako bora nani? Mzungu na babako bora nani? Ah, ni bora mzungu. I say. TANESCO na Nuo utaanza kulipa nini? Utaanza kulipa? I say.
Changamoto nyingi, fitina nyingi kafanyiwa ili apotezwe, anatafutiwa timu za watu wa kila aina kwa nguvu za media ili wampoteze, lakini dogo kasimama yeye na kazi yake na Mungu wake. Mpaka sasa hivi unaisikia Konde Gang anasimama mpaka anaenda Marekani anapiga show, sio kitu cha kimchezo. Amesimama kwenye gemu mpaka sasa hivi. Kwanza nyimbo anazoziimba baba sasa hivi zinabamba, kwamba yule mtoto anajua. Yani kitu kimoja nilichokuwa nakisema, mbali na changamoto fitina alizofanyiwa kufanya nini, yule sio kiloporopo. Dogo mtulivu, anatuliza akili, wanamtafutia kila aina yani ya sababu ili wamshushe, lakini vile unajua mtu akiwa anapiga makelele alafu umekaa kimya, yani unajua unampoteza vibaya mno. Yani mtu ni mkorofi, anakuchokonoa apate sababu ili wakutandika udondoke. Afu jamaa anavyochokonyolewa katulia, ajibu afanye nini? Yale mapigo yao anayotaka ajibu, unamwacha mtu kimya. Jamaa unazalilika vibaya mno. Yeye anachoangalia ni kazi. Mziki bampa tu bampa, bampa tu bampa, ngoma juu ya ngoma. Mpaka sasa hivi ngoma zake zote zinaiti kwa sasa hivi. Yani ile chombo ikiiva ikikaa imekutana na tambalale barabarani inachomoka, ni ndo kama Konde Gang alivyo. Yani yeye Harmonize ndo kashawasha indicator, yani hapo ujue mwanangu hiyo chopa hiyo inapaa, hata ufanyeje fit na ngoma inaenda tu. Yani ndo tunachomshukuru kwamba yule jamaa anatulia na management yake alionayo ni nzuri, iko vizuri. Hawamruhusu na hawampi nafasi ya kutaka kujibishana na watu. Umeona kwenye media tunazisikiliza, tunaangalia wanamponda, anafanya nini huyu, sijui kwa hivi kwa hivi, show zake sijui azijaze asifanye nini. Sisi tunachoangalia kama wapenzi ni wa mziki, na mziki tunaupenda na tutaendelea kuupenda. Tunachoangalia pene mazuri sifia, pene mabaya lazima uongee. Yule dogo anaweza mziki, anajua, na ana watu sasa hivi ambao ni wazuri, wanamsimamia, wanamuonyesha njia nzuri, na ndio maana anaenda. Na yule dogo anafuata njia za kaka yake King Kiba. King Kiba hana maneno, King Kiba hana kujionyesha onyesha, afanye vitu ili aonekane na watu, ili afanye sijui apewe sifa, hivyo vitu hamna.
Hana tabia hiyo toka tumemuona yule dogo, hana tabia kumjibu mtu, hana tabia ya kusema abishane na mtu. Anachoangalia yeye ni kazi yake tu iende mbele. Ukiangalia kipindi anamzusia zusia vitu hapa nyuma, mtu mwingine yani ile unapotea kisaikolojia, unapotea. Yule ana watu wanamfanyia counseling nzuri, ana watu wazuri, mameneja alionao ni wazuri, kakaa kasimama, wao wanapiga makelele, mtu anatoa ngoma, wao wanapiga makelele, mtu anatoa ngoma.
Sandakalawe.
Unaiona ile goma mwanangu, hata ukitoka huko, mimi sinywi pombe lakini naweza nikacheza kama nakunywa pombe. Lile goma mwanangu likipiga nalikubali. Hiyo yenyewe amepiga ile remix ile na yule DJ nani ile pale anapiga mapiano ile goma kali. Yaani mziki wake mimi naupenda kwamba yule dogo anajua sio ndugu yangu, sio mtu wa mkoa wake, lakini namkubali kwa juhudi alizonazo kutokana na nini? Alikotoka nyuma amekutana na changamoto ngapi na bado amesimama.
Miba
Yaani wewe kapita sio miiba misumari. Ile misumari ile tunajua ya watu wa zamani ile waliompigilia Yesu ile msalabani. Kapita mle na bado amesimama kwenye njia. Huyo sio mtu, yani sio mtu wa kawaida. Lazima umwangalie kwamba da, huyu kijana huyu yuko vizuri na ana watu pia wazuri wenye akili. Watu wana focus mbele, wanaambia haya makando kando achana nayo, situpite njia hii. Ananyoka na msimamo wake anaendelea kama King Kiba mpaka na mziki wake sasa hivi ulivyotoka albamu kaitoa ni mzuri. Yule jamaa toka ameanza mpaka sasa hivi King Kiba ni mzuri na ndio tunamjua. Wengine tunasema huyu, mimi nilikuwa nazungumzia huyu kaka mtu. Kaka mtu nasema kwa sababu gani? Huyu si ndo kamkuza huyu dogo? Kule kumlipisha kufanya nini ni mambo ya kimikataba.
milioni 600.
Mambo ya kimikataba walikubaliana sawa. Lakini wewe kama wewe leo hii mimi naweza nikasema Diamond atajisifu vipi kwamba mimi niliinua kipaji cha huyu mtoto? Umenielewa? Yaani wewe ndio umemnyenyua mdogo wako umemweka pale. Utajisifu vipi wakati alishakulipa? Maana thamani ulizozitumia wewe nyuma kumlea alishakurudishia. Kwa hiyo huna sifa kusema ni mimi nilio mtoa hapa chini nimemnyenyua. Yule kajinyenyua yeye. Yaani wewe Konde Gang mimi sasa hivi kwa sababu alishalipa gharama zile alizodaiwa, alizolelewa pale, kufundishwa kama ni mziki kafundishwa, kuelekezwa mbinu kufanya nini kafundishwa pale, yule alishalipa. Kwa hiyo ni sana mtoto anasomeshwa na mzazi wake. Yule useme mtu atoke huko aseme mimi nimemsomesha huyu, yule ni mzazi wake kamsomesha. Umeona? Sasa amekuwa yule pale kapambana kwenye changamoto zake hizo, kanyenyuka, kalipa mpaka sasa hivi kasimama peke yake. Yule yule nisema kitu kimoja, yule kajikuza yeye kwenye mziki. Hajakuzwa na mtu, kajikuza yeye kama yeye Harmonize, na akasimama yeye kama yeye.
Harmonize.
Mwenyezi Mungu kawasha taa, dogo kanyenyua, na amepewa watu wazuri na vijana wenzake ambao anawaamini wanafanya kazi nzuri na inaonekana. Kwa hizi fitina fitina zipo duniani. Kama Yesu tu alikuwepo, sisi tunaamini wa Kristo, Yesu alikuwepo, bado alikuwa na watu wasiomwamini na fitina kibao mpaka wakamgeuka, na watu walikuwa nao. Hiyo kawaida kwa binadamu. Kwa hiyo dogo alipopita changamoto hizi, milima mabonde kupo, lazima upite, ila ni kuangalia we focus yako ni ipi, na atatusua tu dogo aendelee kutulia hivyo hivyo, maisha yake atazidi kuwa yanang'aa kama sasa hivi anavyotuonyesha taa. Na yule anatoa fundisho hata kwa wengine wanaokuja wadogo chini kwamba kwenye muziki kuna changamoto kama hizi. Yule mtu ambaye unamtegemea anaweza kukunyenyua, afu baadaye ndo anayekuja kukuporomosha. Hasa kuna vitu ambavyo Harmonize anawafundisha pia watu ambao wako chini yake na ambao wako chini ya watu wengine kwamba kuna mtu anakunyenyua au mimi nakunyenyua, ipo siku na kuchoka na kuacha. Je, unaweza ukajistendia? Msanii mzuri ni yule ambaye mimi nasema huyu Harmonize ni mzuri kwa sababu ameachwa afu kajisimamisha mwenyewe, kasimama na anazidi kupasua anga. Unajua kuwa mwamba saizi yule ni mwamba, sio tena kwamba kamsanii. Yule mwamba na anavyojiita tembo, yule tembo kweli. Mziki wake unaeleweka, kila kijana anaimba, anauangalia kwamba huyu kijana mwenzetu kweli tumpe support. Nikifungua YouTube mimi namcheki naona jamaa anapambana. Mimi nilikuwa simpendi. Mimi huwa ni mpenzi wa kusikiliza muziki, naangalia nisikilize muziki, Alikiba namsikiliza, Diamond nasikiliza muziki yake, napenda kazi zake anazofanya nazitazama, ili penye makosa ukosoe. Huwezi ukakosoa kitu pasipo kukijua wala kukitazama. Ukitazama ndo nasema hapa sio, huu muziki mzuri, huu sio mzuri.
Umeona? Kwa hiyo naangalia Harmonize muziki wake anavyofanya, Alikiba muziki wake anavyofanya, Diamond muziki wake anavyofanya, nyimbo zao zote ninazo kwenye simu zangu mimi. Yaani lazima niangalie wimbo ukitoka, lazima niutizame. Niuangalie ni mzuri kiasi gani, una maudhui ya aina gani, una maadili hauna. Nikiangalia najua huu hauna, huu mzuri.
Simba.
Simba wapi? Kwangu mimi namuona kama swala mdogo mdogo vile.
Simba.
Huyo Simba unamuona kama swala mdogo mdogo.
Eh?
Eh.
Simba nani bwana yule? Yeye atakuwa Simba kwanza yule. Yule wenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Huyo Konde Boy bado sana.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
We wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.